Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Hakuwa nje ya Dar es Salaam kama kaka Hassan alivyosema, na taarifa tulizozipata huyo jamaa alikuwa Temeke hapo. Ndio kituo chake cha kazi. Kwa hiyo sense ni kwamba alikuwepo Dar es Salaam, hakuwa nje. Sasa amepewa siku mbili hazijamtosha, wamekuja wamemdodosa tu dakika 30 tu zimesababisha waweze kuomba waitane, wakutane mahali waweze kujadili, waone jamani, hili tunaliwekaje, kwa sababu tayari kashachafua hali ya hewa. Kaka tu, mimi naomba nirudishe mic kwako, lakini nakukumbusha maneno ya kaka Hassan ya muhimu sana.
Ntobi, huyu shahidi wa leo anasema kwamba aliambiwa kuna watu wanatafutwa kwa ajili ya kula njama za ugaidi, wakati Urio yeye alisema yeye hakutafuta magaidi bali alitafuta walinzi. Yani hapo mapema tu wameanza kula matapishi yao wenyewe. Kwa hiyo
Michongo kali sana, na mi nashindwa kuelewa hapo kwa Boaz kukoje, kwa sababu ushahidi wa kwanza Kingai alisema alienda kwenye majukumu yake, ile amefika tu kwa DPP kwa nani, kwa Fande Kingai pale, no Boaz ndo akakuta hiyo taarifa inatolewa na Urio. Huyu Swira alifikaje kwenye hiyo ofisi tena leo? Amesema amefikaje pale akakuta hilo jarada, alafu mbaya zaidi akawa anatoa taarifa tena kwa Kingai wakati yeye ni wa Arusha. Kwa nini hakutoa kwa bosi wake pale Dar es Salaam kama kweli alikuta nani? Kwa nini Kingai?
Kaka Ntobi, naambiwa uongeze sauti, sauti yako iko chini. Kwa hiyo kama unaweza kuongeza sauti kidogo itapendeza zaidi.
Oh, asante asante, nashukuru. Hapo vipi? Nadhani iko sawa na najiuliza ofisi hii ofisi ni kubwa kiasi gani wote walijikuta wako hapo wakaanza kuongelea swala hilo.
Hapo swadakta kabisa.
Maanake Kingai shahidi wa kwanza alisema yeye kulijua kufahamu hiyo hizi mbanga na kila kitu alikuta pale kwa Boaz ofisini kwake. Sasa na huyu naye ameweza kufikaje Swila pale? Hiyo kitu nataka niangalie connection yake, alifikaje, aliitwa au yeye mwenyewe alifika naye akakuta hizo Urio anaongea. Lakini siku Urio amefika pale ni tofauti kabisa tarehe ambayo Swila anaielezea kwa sasa hivi. Anyway, ngoja tuendelee kuona kama wamerejea na hiyo faragha tujue ni nini, kama itakuwa ni siri haina shida, lakini cha msingi tumeshajua kwamba nadhani hayuko stable sana huyu bwana Swila na uafande wake. Kwa hiyo tuwe na subira, tusubiri kwenye cross itaonyesha mambo mengi sana. Alright, tuendelee kaka Hassan. Tulikuwa tunaongea kuhusu ushahidi ya kama unakumbuka tukoishia ya.
Naam, naam, naam.
Karibu tuendelee.
Nasema kama nilivyosema kwamba huyu shahidi, kwa maoni yangu mimi, kwamba huyu hakutaka kuja mahakamani kwa sababu ukiangalia kesi ilifunguliwa sasa hivi tunasikia mlalamikaji ni Robert Boaz ambaye ni DCI, alikuwa DCI ndio mlalamikaji kwa namna ya huyu kijana anavyosema. So ukiangalia yeye ndio aliandika maelezo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu wa fikra ndogo niliokuwa nayo, nilikuwa nafikiria kwamba mashahidi wa kwanza wa polisi watakuwa Kingai, Boaz, Swila na watu wote wale waliofanya wa forensics. Alafu sasa wanakuja sasa hawa watu wa Tigo, wa Airtel na watu wengine. Lakini hawa key, na Urio, hawa key witness wote wanakuja dakika za mwisho. Yani key witness anakuwa shahidi wa 12 au wa 13. Kingai alikuwa shahidi wa kwanza kama mtakumbuka, kwa sababu ndiye aliyeitwa na DCI kwa mujibu wa Urio, kwa sababu Urio anasema Kingai aliitwa. Kwa hiyo mimi na kama anavyosema, kama nirudie tena kusema kwamba hii kesi ni ya mchongo, kwa sababu Urio hakuwa na nia mbaya ya kutafuta hawa watu, kwa sababu ukiangalia katika message za Urio na Mbowe hakuna neno lolote la kufanya uhalifu. Uhalifu unaozungumziwa kwenye kesi hii ni wa maneno ya Urio na Mbowe ambayo walikutana uso kwa uso, lakini kwenye wameshindwa kupata sehemu yoyote ya ushahidi huu. Hata jaji mwenyewe, ninavyoamini mimi, hata jaji mwenyewe hii kesi itakuwa ngumu sana kwake kumkuta na hatia Mbowe au kumkuta Mbowe na kesi ya kujibu, kwa sababu kinachozungumziwa jamani hapa ni ugaidi. Je, katika huu ushahidi uliotolewa mahakamani kuna sehemu yoyote ushahidi wanasema wa Niseme ile wanasema ile concrete evidence, yani yoyote inazungumzia ugaidi katika text message, katika ule jambo lolote ambalo wamelikuta hakuna. Alafu hii kesi ingekuwa kweli walipanga, Freeman Mbowe alikuwa anapanga kufanya uhalifu, wangetaka mpaka siku anatuma message au wamemnasa sauti kwamba bwana mtafutie wale watu wale wa kwenda kulipua sehemu fulani. Lakini kwa sababu kesi ya mchongo na Mbowe hakuwa gaidi na hakuwa hana mipango ya ugaidi, ndio maana hayo maneno hayakupatikana kwenye simu wala hizo text message hazikupatikana, kwa sababu Mbowe hakuwa anatafuta watu wa ugaidi au watu wa kufanya uhalifu. Na uhalifu unaozungumziwa hapa ni wa maneno ya watu wawili tu ambao walikutana chemba, yani Mbowe na Urio, na hicho kitu na ushahidi huo mahakamani huwa haukubaliki. Yani mimi nasema amenipiga, wewe unasema sijampiga. Nani alikuwepo? Hakuna aliyekuwepo, hakuna hata kesi hapo. Ili mimi nimepigwa, basi nilete shahidi ambaye aliona mimi nimepigwa, hata wa mchongo tu, hata tu wa mchongo tu aseme aliona wakati napigwa na akaelezea. Hakuna. Sasa hii kesi mpaka imefikia hatua hii, na kama nilivyosema ni saa ya ukombozi. Ajisemea marehemu Mtikila, saa ya ukombozi ni sasa. Yaani huu ni ukombozi tu, mpaka tunafika huku ni ukombozi, kwa sababu kila kitu kinawekwa wazi, kila kitu kinawekwa wazi, kila kitu kinawekwa wazi. Kuhusu ushahidi wa mapolisi wote unawekwa wazi. Sasa huyu jamaa leo anakuja kueleza nini? Na umesikia tu hapo, umesema mwenyewe dakika 30 na ngapi sijui watu wanaomba kikao cha kuhusu nini? Na bana, naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nilikuwa nakuwepo mahakamani, mawakili wa serikali yani wanakuwa wana sura za hasira sijawahi kuona katika kesi yoyote. Mimi nimewahi kushuhudia kesi ya mauaji hapa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam ya mjomba wangu aliuawa na wanajeshi, lakini mawakili wa serikali hawajawahi kuwa wana hasira ya mtu ambaye watu ambao wamemuua mtu, wanajeshi karibu watatu wamemuua mtu, lakini mawakili wa serikali hawajawahi kuwa wana hasira kama anavyowaona kwenye hii kesi ya Freeman Mbowe. Watu huyo anaitwa Robert Kidandu na Pius Hila ni watu ambao wanakunja sura kweli kweli. Alafu kuna mdada pale anaitwa Jenitreza Kitali sijui ovyo kabisa. Alafu kuna huyu mtu anatoka Dar es Salaam hapa anaitwa Nasoro Katuga, yeye ndo anacheka cheka, yaani unamuona, nafikiri pia anafahamiana na Freeman Mbowe. Yaani ikitokea hili jambo alieleweki pale, shahidi ametoa ule majibu la ajabu ajabu, anacheka cheka tu, lakini unakuta Kidandu kakasirika, unakuta Hila amekasirika. Nyuma ya lile benchi wanalokaa mawakili wa serikali kwa upande huku wa kizimba cha shahidi huwa wanakaa watu wa Chadema, kuna Boni na madada fulani fulani hivi. Sasa huwa tunakaa nyuma ya lile benchi. Kwa hiyo ikitokea kuna jambo lolote, sisi huwa tunasema taratibu taratibu. Kwa mfano wakati Urio yupo anasema mimi siwezi kusema hii, tunasema sasa kwa nini umemleta? Yaani tunasema ili wale wa serikali wasikie, wale mashahidi, wale mawakili wa serikali wasikie. Sasa kwa nini kaja? Kwa nini alifikiri mahakamani hapa anakuja kufanya nini? Alisema mimi nimekula kiapo nini nini nini. Nikasema hivi kweli, akasema chini chini, hivi kweli kesi ya kuja mahakamani kuna kiapo zaidi ya mahakama? Kwa hiyo mawakili wa serikali wanageuka hivi, yani kama vile wanataka kumwambia jaji kuna watu wanaongea nyuma, lakini tunaongea ni fact na wao sasa inawauma, lakini wanafanya nini? Wamelazimishwa, hakuna. Kwa mimi naomba tu niseme, nimalizie hapa niseme kwamba hivi hii kesi hawa watu wawili wa mwisho wataokuja, huyu leo, I mean sorry, huyu leo mtu wa 13 na mtu wa 14. Na naamini kabisa wa 14 atakuwa Boaz ambaye kastaafu, atakuwa labda yuko mkoani. Lakini mimi nawaambieni ukweli, hii kesi inamalizikia hapa, hatutaendelea tena zaidi ya hapo, hatutaendelea kwa sababu watu waliobakia ni huyu anaandika maelezo na DCI ambaye ndio alipelekewa maelezo kwa mara ya kwanza. Hakuna mtu mwingine zaidi ya hawa, kama hii kesi ilivyotajwa. Kaka zangu, naomba nimalizie hapa, lakini nitakuwa online nawasikiliza na nyinyi mnasemaje. Asante.
Tunakushukuru sana kwa mchango wako, asante sana, asante sana kwa mchango wako, unatafakarisha sana. Sasa tusikie mawazo ya wengine pia ambao wapo hapa, wao wanauzungumziaje huu mchongo.